Hapa kuna mtoto na vijana anaonekana kuna nini hapa? Anamwambia mzee, fanya wepesi niwahi shuleni vipi? Anamwambia nipe dakika 2 tu chapu namaliza.
Baby தூங்குனா.
Baba unanifariji si ndio? Alitoto lina akili hili. Wakati mtoto hana hili wala lile, kuna mistake hapa imetendeka. Sasa kuna nini hapa? Mtoto amechacha amechachuka akamwita mzee. Nani mtoto wangu anakuletea makanjanja? Na kumbe mwamba nguvu Vijay Joseph alikuwa anachora mchezo. Ameamunya ameatimba harimu karishia ise. Na yeye kwa mawazo yake hakupenda mistake tu. Kuna nini hapa? Mbona kwa venda fukuzwa hivi? Mjinga ni mwanamke gani ambaye unatoroka naye? Toroka naye, njoo twende tutaona. Haraka haraka haraka, ise msingo. We. Ise roho juu, pita hivi mjinga. We nengeneka tu, babanga atakugonga na utafia mbali kabisa. Dogo jeuri kama kani hivi. Yeye ananichukulia mimi mtoto, si ndio? Hapa baba lazima unifanyie kitu. Ise vijana kwambia sasa kumbe. Na vijana kwa mapenzi alionayo kwa mtoto. Alimpoteza mkake kipenzi wa dhati kabisa kisa mtoto. Hafu leo nataka kuache we. Yes, nani huyu? Anaitwa Vijay Joseph. Amekuja kwa ajili ya kutoa msaada juu ya mtoto, kitu heavy kabisa. Tulia mtoto, nikuonyeshe kitu. We mjinga mmoja wewe. Supi ana jeuri mzee, nifanyie kitu. Hapa kesi imeisha. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa mjerue, njoo hapa. Unataka kuniletea uchwala hapa? Tulia. Unajua ustaarabu siku zote ni mzuri kuliko muda.
என்ன பண்ற?
Mzee vipi tena? Mbona umemsimamisha? Tulia, kuna kitu hapa nakitafuta hapa. Jamaa anashangaa, yaani kitu kidogo mshikaji anakomplain namna hii, ukimpiga napo mtoto wake, si ndo anakuwa kabisa maziwa.
வெளியில மழையில.
Unataka nikuhukumu vipi kuhusu hili hapa eh? Unajua ilivyokuwa ngumu kumfukuza mtu kwenye mvua au unachukulia vyepesi tu? Samani brother, udhuri wako umejitambua, jikate basi. Na alimwomba msamaha mtoto Supriya, yakawa imeisha, lakini
late late. சரியான மொக்க பேபி நீ.
naam, nilijua tu itakuwa hivi. Ona sasa, yaani ukomi tu kila siku ufanya unichelewesha kwenye vipindi vyangu vya fujo na vikosa mzee wangu.
கொண்டு விட்டு.
Na kibinafsi mimi sijawahi kukuelewa kabisa na sijui nitakuelewa. Vijana shangaa nini hichi? Basi inabidi unatembea. Ona sasa,
கேட்டு சொல்லு.
ஐயோ
kwa sababu kuna watu wengine wanatembea na wanafika kwa haraka. Tatizo dadi, unanidondosha sana na sio salama kwa mtoto unajua. Basi sawa baba, ngoja mimi niwe darasani. Samahani mama, mbona umechelewa?
എന്താ late?
Mtoto amelala, tatizo. Yaani Supriya bwana, yaani ye baba yake anamuita mtoto. Eti mtoto amelala, amesahau kumleta shule. Unajua mpenzi mtazamaji, siku zote mtoto unavyomlea tu kimisingi na ndo anavyokuwa. Samahani mwalimu, mbona mchelewesha mtoto?
തന്നെ ഇങ്ങനെ ഇരുന്നാ എങ്ങനെയാ?
Tushakuzoea sasa, maana kila siku nakuja unasingizia kile kile.
നമ്മളെ കണ്ട
Simama upande wenye haki na pia wenye mwongozo mzuri kwa mtoto. Nimeipenda hiyo nzuri. Sawa, nashukuru kwa kunisamehe na hili halitojirudia tena. Karibu siku moja nyumbani. Sawa, asante. Karibu tena na wewe. Imekuwa huruma sasa, mwalimu kama vile kamwelewa hivi.